TAKUKURU inafanya kazi ya kuwafundisha ninyi ubaya wa rushwa tangu katika utoto wenu, ili mtakapokuja kuwa watu wazima, mtakapokuja kuwa viongozi, muweze kujua madhara ya rushwa na ili msiweze kushiriki ubaya huo. Tunaelezwa kwamba rushwa, kutoa na kupokea, ni kosa kama makosa mengine yenye adhabu.
Ni moja kati ya kazi ambayo iliyofanywa na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Bi Esther Mahawe enzi za uhai wake.
Ni katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Mbozi, eneo hili lililopo wilaya ya Mbozi mkoani Songwe, ambapo alikuwa akifanya kazi aliyekuwa mkuu wa wilaya hii marehemu Esther Mahawe, ambaye alifariki tarehe 14 mwezi wa kwanza 2025 huko mkoani Kilimanjaro. Baadhi ya wananchi na viongozi mbalimbali wamefika katika eneo hili ili kuweza kusaini kitabu cha maombolezo ikiwa ni ishara ya kumwenzi na kumkumbuka marehemu Bi Esther.
Jana, siku ya jana tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tumepokea kwa masikitiko taarifa za msiba za kifo cha aliyekuwa mkuu wetu wa wilaya ya Mbozi, mama yetu mpendwa Esther Alexander Mahawe, ambacho kilitokea akiwa matibabuni huko Moshi.
Natoa salamu za masikitiko kwa maana ya sisi kama wadau upande wa TANROADS, mkuu wa wilaya alikuwa ni mlezi kwenye wilaya yetu, alikuwa ni mama ambaye pamoja na ukuu wa wilaya, lakini pia alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kushughulikia malalamiko kwenye kazi zetu za barabara. Sasa sisi kama wadau na pia mkuu wetu wa wilaya ni mama ambaye alikuwa akitupa maelekezo mazuri, lakini alikuwa ni mtu wa hekima, busara na ni mvumilivu kwa mambo mengi. Sisi kama sisi TANROADS na wafanyakazi wenzangu tulikuwa tunaishi naye kwa jambo lolote likitupata ambalo ni gumu, tunakuja kupata ufafanuzi kutoka kwake.
Sisi kama Chama cha Mapinduzi tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa kifo cha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mbozi, Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe. Kifo hiki kimetuachia pengo Chama cha Mapinduzi, sio wilaya ya Mbozi tu peke yake, bali mkoa mzima wa Songwe, kwa sababu alikuwa ni kada ambaye hatiliwi mashaka ukada wake. Amesaidia sana chama kimawazo katika vikao, akiwa kama kamisa, akija kwenye kamati ya siasa ya wilaya, akija kwenye halmashauri kuu ya wilaya. Kwa hiyo kulikuwa na michango mingi ambayo tumefaidika kupitia.
Siri na msema kweli ambaye alikuwa haogopi lolote, kwa kuwa alikuwa anajua analolifanya kwa nchi yake, lakini pia kwa halmashauri yetu ya wilaya ya Mbozi. Kwa tumeumizwa sana na hili. Mungu tu aendelee kutusaidia kwenye kipindi tunachokipitia.
Bi Esther Alexander Mahawe anakuwa ni mkuu wa wilaya wa 21 kwa wakuu wa wilaya ambayo wamehudumu katika nafasi hii ya ukuu wa wilaya katika wilaya ya Mbozi kuanzia mwaka 1964, lakini pia anakuwa ni mkuu wa wilaya wa tatu tangu mkoa wa Songwe kuanzishwa.
Sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mbozi tumepokea kwa masikitiko kwa sababu Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe tangu tumempokea tarehe 30 mwezi wa kwanza mwaka 2023 amekuwa ni kiongozi na muhimili muhimu kwa wilaya yetu na maendeleo mazima ya wilaya ya Mbozi. Moja, alijipambanua binafsi kwa uchapakazi wake, ushauri, unyenyekevu, lakini kuwa kiungo muhimu kati ya viongozi, baraza la madiwani, Chama cha Mapinduzi, wananchi wa wilaya ya Mbozi. Kwa hiyo sisi wananchi wa wilaya ya Mbozi tumepoteza mtu muhimu, kiongozi muhimu, mtu ambaye, kiongozi ambaye alikuwa ni mshauri mwema, alikuwa na maono makubwa na aliipenda Mbozi.
Kwa sababu kimsingi mama amekuwa ni mshauri ambaye hakuchoka kushauri. Wakati mwingine mshauri unaweza kuamua uchoke kushauri, lakini mama alikuwa hachoki kushauri. Na alikuwa makini sana katika kutekeleza majukumu yake kikanuni, kisheria na hata kikatiba. Tutamkumbuka kwa mengi, lakini pia ni mama ambaye ameonyesha mfano kwa kwamba kumbe akina mama wanaweza. Ni mama ambaye ameweza kufanya mambo mengi sana kijasiri, lakini pia kiadilifu.
Waweza kuwa jasiri usiwe mwadilifu, lakini mama alikuwa mjasiri na mwadilifu. Kwa
Mheshimiwa tulikuwa tunaabudu pamoja. Pende tu kusema ya kwamba taarifa za msiba huu tumezipokea kwa masikitiko makubwa, na kwa sababu tulishirikiana naye na tulikuwa naye bega kwa bega katika kufanya kazi pamoja naye, akitushauri, akitutia moyo, akitutia nguvu katika mambo mbalimbali ya kikanisa. Kwa hiyo napenda kusema tu ya kwamba tumeupokea kwa masikitiko makubwa.
Alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushirikisha, lakini vile vile aliituliza wilaya. Alikuwa kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maendeleo, na alikuwa hana mzaha na kazi yake.
Kutoka wilayani Mbozi mkoani Songwe, Haika Rayman, Wasafi Media.